Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote unaponitazama na kusalimu tena katika jina la Yesu. Na moja kwa moja tunaendelea na maombi yetu ambayo tumeanza jana, siku ya jana. Na leo tunaendelea katika mfululizo wa kuombea mambo mbalimbali katika mfungo huu ambao Mungu ametupa na anatuongoza kwa ajili ya neema na mapenzi yake. Jana tulikuwa tunaomba kwa ajili ya kama ulikuwepo jana kwenye maombi, naomba uniambie tuliomba kwa ajili ya kitu gani? Jana tulikuwa tunaomba kwa ajili ya maombi maalum ya kuombea uchumi wetu. Watu wengi ninaamini jana wamebarikiwa, na nilikupa maelekezo machache kuhusiana na namna ambavyo maombi yanaweza kukuvusha kufungua malango au kukuvusha kwenye eneo ulilokwama, kwenye eneo la uchumi. Na leo God bless you kwa wote ambao mnanitazama Instagram, Juliet Z, God bless you. Na wengine ambao mnanitazama Facebook. Nataka nisichukue muda wenu kwa sababu tunaenda kuingia kwenye maombi ambayo tunaenda kuishinda roho ya madeni, lakini utajifunza namna ya kupangilia bajeti yako, namna pekee ambavyo unaweza ukavuka kwenye eneo la madeni. Ni vizuri ukaweka akili zako na mawazo yako kwenye bajeti yako. Namna ambavyo bajeti yako inaenda inaweza ikaepusha pia roho ya madeni kukurudisha nyuma mara kwa mara. Na muda sio mrefu tutaingia kwenye prayer. Kwa hiyo sasa hivi nataka nikuombe share, alika watu kwenye maombi haya ya usiku, ikiwa ni mfungo wa siku ya pili, na tunaomba kwa ajili ya bajeti zetu na kuishinda roho ya madeni. Maombi kwa ajili ya bajeti yako, maombi kwa ajili ya bajeti yako na kuishinda roho ya madeni. Najua watu wengi wameshikwa na wamekamatwa na wamezuiliwa kwenye kifungo cha madeni. Una madeni zaidi ya 5, 6, 10. Watu wengine hata wanahama majumbani kwao, wengine wanabadilisha njia, wengine wanabadilisha namba za simu kwa sababu ya madeni. Share, alika watu. Share na ualike watu. Naomba ushare na ualike watu kwenye magrupu mbalimbali, waambie Apostle tayari ameanza maombi. Mwambie Apostle tayari ameanza maombi, na tunaomba kwa ajili ya budget na kuishinda roho ya mauti. Budget na kuishinda roho ya mauti. Popote unaponitazama niambie Apostle, ninakutazama kutoka hapa na mimi nitakubariki katika jina la Yesu. Na kama tuko pamoja, ninaamini kabisa maombi haya yatakuvusha, na nina vipengele kama vitatu au vinne ambavyo nitazungumza na wewe. Kabla ya yote natuombe. Baba, asante kwa neema yako. Asante kwa usiku wa leo ambapo wengine ni usiku, wengine ni mchana, wengine ni asubuhi. Kwa mataifa mbalimbali wanaponitazama, neema yako Mungu itufunike na Roho yako Mtakatifu atujalie kuelewa kile ambacho umekusudia tukipokee majira haya. Namwombea anayenitazama mahali popote alipo, neema yako Mungu imfunike katika jina la Yesu. Mpe neema Bwana ya kuweza kuomba na kujitoa kwenye vifungo vimemtesa kwa muda mrefu, vifungo vya madeni, na namna ambavyo atapata utulivu kwenye bajeti yake katika jina la Yesu Kristo. Haya yote ni kwa sababu Bwana unatuwazia leo mema na ungependa na unapenda tufanikiwe. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Kristo Yesu, amen. Kama ndo una join maombi ya leo, tunaomba kwa ajili ya bajeti yako, bajeti zetu. Kuna watu ambao kidogo kwenye kupangilia bajeti ni changamoto na imewafanya waingie kwenye madeni mazito. Umeenda umekopa na umepata mkopo wako vizuri, lakini namna ya kutumia nao ni hekima. Unahitaji neema na namna ambavyo itakusaidia wewe kutokuingia kwenye madeni mazito. Lakini pia kama uko kwenye madeni, kama unapita kwenye changamoto ya madeni, usiku wa leo nakuombea neema na Mungu anaenda kukuinua na kukuvusha na kukupa namna ya kuweza kupata njia ya kumaliza deni lako.
Hatuombi ili madeni yafutike, tunaomba ili Mungu afungue njia, kwa sababu Biblia inasema ukikopa nenda katafute namna ya kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Lakini deni tabia ya madeni ina uwezo wa kuvutia roho fulani ikakukamata na ikakuingiza kwenye kifungo ambacho ni vigumu kutoka, na umejaribu kutoka lakini inakuwa ni vigumu. Kuna mtu mmoja amenitumia message kati ya wengi kuhusiana na hilo tatizo la madeni. Na umeokoka, unampenda Yesu, lakini madeni yanakusumbua, huna amani kwenye ndoa yako. Wengine wanashindwa kusema hizo siri, unakuta kaenda kukopa, mume wake hajui au mke wake hajui. Kwa hiyo mambo yanakuja kuleta sintofahamu kwenye familia. Lakini usiku wa leo Mungu wa mbinguni anaenda kukufungua na unatoka kwenye hiki kifungo katika jina la Yesu. Kama unaamini ninachozungumza, sema Apostle Bwana, ninakuelewa. Usiku wa leo Julia TZ anasema nakutazama kutoka Mwanza, Tanzania. God bless you, na Mungu anaenda kukuinua. Lakini pia ninataka unitumie message uniambie, Apostle Bwana, naomba uniombee Mungu aniondoe kwenye kifungo cha madeni, lakini pia nipate utulivu katika bajeti yangu. Neno la Mungu tunaloenda kulisoma usiku wa leo na kujifunza usiku wa leo, kabla tujaingia kwenye maombi dakika 5, nataka nikupe namna ambavyo neno linaweza kukusaidia kukutoa kwenye roho ya madeni. Neno la Mungu linavyoweza kukusaidia kukutoa kwenye roho ya madeni. Na hii ni elimu na ushauri, hekima ya kimungu kabisa itakayokusaidia wewe kuachana na tatizo la madeni. Jambo la kwanza, inawezekana kabisa roho ya madeni haijakuvaa, ila inaelekea kukuvaa, kwa sababu tabia ndiyo inayovuta some spirit, inavutia baadhi ya roho. Kama wewe ni sio mlevi, ukaanza kunywa leo, kesho ukanywa, au ukaacha kesho ukanywa kesho kutwa, ama ukaacha wiki hii ukanywa wiki ijayo, itakuja kufika mahali inakuwa ni tabia yako ya kunywa. Baadaye ile tabia itavuta roho ya ulevi kwenye maisha yako. Ndio maana unajaribu kuachana na ulevi huwezi, kwa sababu tayari kuna kiumbe mwingine, kuna roho nyingine imefunguliwa mlango kwa tabia yako ya kupenda ulevi au kupenda kunywa. Kwa hiyo ile roho ikija inakupeleka race, inakuongezea spidi, inakukamata kwenye kifungo ambacho ni vigumu kutoka. La sivyo unahitaji neema ya Mungu na mkono wa Mungu ukutoe hapo, ili uweze kuishinda hiyo roho na hautarudia tena katika hali hiyo. So jambo la kwanza, hizi ni kanuni chache ambazo nimezichambua kwenye Biblia zitakazoweza kukusaidia kupanga bajeti yako na kushinda matatizo ya madeni, itakayokusaidia kushinda kupanga bajeti yako na kushinda roho ya madeni. Kanuni ya kwanza, panga au pangilia matumizi ya fedha yako. Kuna watu mnapata fedha na kiukweli katika wiki inawezekana unaweza kuwa unaingiza 10,000 ama unaingiza 50,000 ama unaingiza 100,000 na kuendelea. Usipokuwa na mpangilio mzuri katika fedha yako, fedha yako utajikuta inaisha na unatamani kuingia kwenye hali ya kukopa kwa sababu mahitaji hayajakwisha. Umenielewa? So kitabu cha Mithali 21 mstari wa 5, kama unafuatia na mimi andika comment hapo, Mithali 21 mstari wa 5, Mithali 21 mstari wa 5. Na kama ikikupendeza unaweza ukanoti mahali itakusaidia. Pangia matumizi yako ya fedha, pangia vizuri matumizi yako ya fedha. Kitabu cha Mithali 21:5 nasema, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kinywa cha mwenye pupa, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Uhitaji, that means unaingia kwenye kukopa. Happiness, God bless you all the way from Dodoma. God bless you my daughter. Kwa hiyo unapotaka kuishinda roho ya madeni na kupangilia bajeti yako, cha kwanza angalia kipato chako, kile unachokipata na uhitaji ulionao, weka mpangilio mzuri ili ile fedha iweze kutoshea katika yale ambayo ni ya lazima na ya muhimu kwa wakati huo, na kuepuka yale ambayo si ya lazima na ya muhimu kwa wakati huo, ili uweze kusave fedha yako. Mithali inasema katika Mithali 21:5, mawazo ya mwenye bidii Bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Usikimbilie kununua vitu kwa sababu vimepunguzwa labda bei, ama ni vitu ambavyo ulivyotoka nyumbani ulipanga. Watu wengi walivyo. The Charles, God bless you, God bless you, God bless. Umenielewa? Watu wengi unakuta umetoka nyumbani labda una 10,000 au una 50,000. Unasema naenda mjini kwenda kufanya shopping maybe ya chakula, au unataka kwenda kununua some stuffs ambazo ni za kwako, na umezitaja na umeziandika kabisa kwamba hii hela ni ya gesi, hii hapa labda ni ya nyanya, hii hapa ni ya kitunguu, hii hapa nitafanya shopping. Lakini umefika pale umekutana na fashion mpya imetoka na ukuwa umeiweka kwenye ratiba yako. Ghafla unajikuta unabomoa kile ulichopanga, unaingia kwenye vitu vingine ambavyo sivyo, au unachukua hela ambayo umeiacha akiba na kukimbilia kitu ambacho kwa umeandika kwenye listi yako. Automatically utajikuta unakimbilia kununua vitu kwa visivyo na umuhimu au ambapo hukuviweka kwenye ratiba yako. So panga bajeti yako vizuri na uifuatilie au uifate ili kukwepa kuingia kwenye nini? Kwenye madeni. Jambo la pili, epuka madeni yasiyo ya lazima. Epuka madeni yasiyo ya lazima. Mithali 22 mstari wa 7. Mithali 22 mstari wa 7. Pointi ya pili, tunapoenda kuomba, tunamwomba Mungu atupe neema ya kupangilia bajeti zetu. Hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, tunaomba Mungu atupe neema ya kuepuka madeni yasiyokuwa na lazima. Madeni yasiyokuwa na lazima. Mithali 22 mstari wa 7. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Biblia inasema tajiri humtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Hii ni mithali, neno la Mungu linasema kuepuka kuwa mtumwa, mwana wa Mungu, kuepuka kuwa mtumwa, epuka kukopa madeni yasiyokuwa na lazima. Ikiwa tayari una deni, this is my wisdom and the wisdom of the Holy Spirit. Ikiwa tayari una madeni na huwezi kutimiza wajibu wako wa kulipa, jaribu kujadiliana na wakopeshaji wako na mfanye mpango mpya wa jinsi utakavyowalipa. Kuna watu wengi ambao mmeingia kwenye madeni, mmeingia kwenye matatizo ya madeni, na au umechukua fedha mahali, na ukiangalia uwezo wako wa kurudisha kwa hali ambavyo inaelekea sasa hivi. Kwa mfano kipindi kile cha corona, watu wengi waliingia kwenye wakati mgumu kwa sababu walikuwa na madeni na mvurugo, utaratibu wa mfumo wa fedha ulivurujika. Kwa watu wengi wakajikuta namna ile ambao walikuwa wamejiwekea njia za kupata hela na kurejesha zikawa zimevurujika. Biblia inasema hivi, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Mithali 22:7. So unapoona mfumo wako umebadilika na unaona huwezi kurudisha fedha kwa wakati, rudi kwa aliyekukopesha, kaa naye mezani, tafuta namna ambavyo mtatafuta mfumo mpya au mpango mpya, mweleze mkakati. Huu ni ushauri. Kwa nini Biblia inasema kwamba ukilipa lazima uende, ukikopa lazima ukanini, ukalipe? Maana yake maombi yatakupa nguvu ya kufungua malango ya fedha utakayoipata wewe ili uweze ukalipe na kupanga pia bajeti yako. Holy Spirit ana uwezo wa kukusaidia upate utulivu kwenye namna ambavyo unatumia bajeti yako katika vitu visivyo vya lazima. So zungumza nao tena, zungumza nao tena tena na tena na tena na tena. Fuata ushauri huu wa neno la Mungu kuhusu mtu anayechukua mkopo bila kufikiri, na hivyo kuwa wajibu wa lile deni lazima ufanyaje? Ulipe. Kama unaona huwezi kulipa deni, usiende kuchukua. Mithali 6 mstari wa 1 hadi wa 5, nenda kasome Mithali 6 mstari wa 1 hadi wa 5. Nenda ukajinyenyekee na kumsihi jirani yako, usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia, ukiwa unajua kabisa kesho unapaswa kurejesha na haujarejesha.
Nenda kakae naye, panga, omba namna ambavyo ni sahihi itakayokusaidia kumaliza deni lako. Leo tunapoenda kuomba, pointi ya kwanza tunaombea Mungu tupe neema ya kupangilia matumizi yetu, bajeti zetu. Kuna watu hawajui kupanga bajeti, wanaishia kutumia hata kile ambacho ni akiba, na mwisho wa siku wanaingia kwenye uhitaji. Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Pengine roho ilikusukuma ukaingia kwenye hali ambayo hali ambayo ni ya kuchukua vitu ambavyo hukupanga kuvichukua, na ukajikuta umeingia kwenye nini? Kwenye uhitaji na madeni yasiyokuwa ya lazima. So ikiwa ombi lako la kwanza unapoenda kukaa na mtu ambaye umemkopa na unaona huwezi kurudisha lile deni kwa wakati, ikiwa ombi lako la kwanza la kukaa mezani la kurekebisha, ukae naye na uzungumzane, mwambie bwana, ndugu yangu, ni kweli nilichukua mtumishi Tito na Kazaeli. God bless you wherever you are watching me, Facebook, yote unanitazama, God bless you. Instagram, Mungu akubariki, na popote unaponitazama around the world, may the Lord bless you. Bwana asifiwe sana. Ushauri wa neno la Mungu katika pointi ya pili ni epuka madeni yasiyo ya lazima. Ukiona umechukua deni na huwezi kurudisha, labda kuna namna umevurujikiwa hapo katikati, rudi kwa yule aliyekukopa, kaa naye mezani, mwambie bwana, mambo yangu hayajakaa vizuri. Biblia inasema usiache kope za macho yako kusinzia, maana yake usipuuze, maana mwisho wa siku yule mtu ataona umedharau au umekiuka mipango na utaratibu ambao mliwekea, mikataba ya kukopa. Mwisho wa siku utashangaa nyumba yako imeuzwa. Mwisho wa siku vitu vyako vimeondoka, shamba limeondoka. Unakumbuka katika Biblia kuna mtumishi wa Mungu alikuwa ni nabii na alikufa akiwa na madeni, na yule alikuwa anamdai nabii wa Bwana akataka watoto wake watumikie deni lake mpaka wamalize. Mke wa nabii anaenda kwa Elisha, anamwambia mtumishi wa Mungu, unajua mtumishi wa Mungu nabii alikuwa ni mwaminifu mbele za Bwana, lakini mtu huyo alikufa akaniachia madeni, na wale wanaomdai wamekuja kutaka watoto wangu wawe watumwa kwa niaba ya madeni aliyoyaacha. Watumikie kazi, wafanye kazi mpaka deni la babao liishe. So Bible inasema unaweza ukawa na upako, unaweza ukawa na nguvu, lakini huna hekima ya namna ya kupangilia bajeti yako. Unapata 50,000 lakini yote inaishia kwenye vitu ambavyo havina msingi. Mwisho wa siku unajikuta unakopa. Mungu wa mbinguni amenituma usiku wa leo ni kushauri ya kwamba unapokopa, epuka madeni yasiyo lazima. Si lazima ukakope. Kama Mungu amekupa chanzo cha fedha, Mungu amekupa kazi na unaifanya vizuri, omba Mungu akupe neema katika kazi ya mikono yako. Maana Bwana anasema yeye ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Utajiri nyuma yake unakuaga na nguvu. Utajiri ni roho. Kama uelewi leo, ninakueleza usiku wa leo. Ili upate nguvu ya kupata utajiri, you need the grace from the God. Unahitaji neema kutoka kwa Bwana inayoitwa nguvu ya kupata utajiri. So ili ukwepe madeni yasiyokuwa na lazima, ni vizuri ukajizuia katika vitu ambavyo unaenda au unavihitaji katika uhitaji wako. Pangilia mambo yako vizuri. So unapoomba katika ombi la kwanza na likashindikana, nenda tena na tena na tena, msihi kwa kumwomba mfanye marekebisho. Na kama uko hapa unadaiwa usiku wa leo na umejaribu kukaa na watu wanaokudai kuona namna ya kubadilisha mikataba yenu na inashindikana, usiku wa leo ninakuombea. Usiku wa leo ninataachilia neema. Usiku wa leo nitaomba na kila aliyesimama kama mdeni wako, unapoenda kukaa naye mezani, atakuelewa na mtarekebisha, na utaona namna ambavyo utarejesha deni lako mpaka umalize. Kumbuka, una uwezo wa kutengeneza tabia ambayo haitaivutia roho ya madeni. Madeni ni unaweza ukawa nayo, lakini roho ukawa na tabia ya kukopa. Ukiwa na tabia ya kukopa, ile tabia inavuta roho ya madeni. Roho ya madeni ikikaa juu yako ni vigumu kuondoka kama usipoombewa na kufunguliwa. Usiku wa leo, kama kuna mtu amefungwa na roho ya madeni, haijalishi cheo, Haijalishi nafasi. Neema ya Mungu iwe juu yako right now. Roho ya madeni ninaiamuru katika jina la Yesu, iachilie maisha yako in the mighty name of Jesus. Kama unanisikia sema, roho ya madeni niachie, na ninajitenga na wewe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nakataa kuwa chini ya kifungo, nakataa kuwa chini ya roho ya madeni. Kuanzia leo, yoyote anayeteseka na roho ya madeni ameshindwa kupangilia bajeti yake, ninaituma neema ya Mungu juu yako ikusaidie na ikuvushe na ikuwezeshe kuondoka katika hali ya kushindwa kupanga bajeti na kuingia kwenye madeni. Sema, roho ya madeni achie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Pointi ya tatu, tunaenda kumaliza, tuingie kwenye maombi. Ili uweze kuepuka roho ya madeni, ili uweze kuepuka roho ya madeni, ili uweze kuepuka roho ya madeni. Kama unanielewa sema Apostle, ninakuelewa. Uwe na maoni yanayofaa kuhusiana na fedha yako. Uwe na maoni au maono yanayofaa kuhusiana na pesa yako. Mithali 28:22, mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri. Mwenye husuda au husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala hafikiri uhitaji utakaomjilia. Wala hafikiri uhitaji utakaomjilia. Mwenye husuda, wivu na pupa vinaweza kukufanya ufilisike na pia kukufanya upuuze mambo ya kiroho. Kwa mfano, wana wa Mungu, sasa hivi kumekutokea mainfluencer wengi ambao wana motivate watu kuhusiana na utajiri na kupata fedha. Wengi wao ni madogo, yani nasema vijana. Na vijana wa sasa hivi wanatamani kupata fedha za haraka, ajenge, anunue gari nzuri, awe na ndoa na vitu vingine, bila kufata procedure, bila kufata utaratibu, na wamejikuta wakiingia kwenye shida na matatizo makubwa sana. Kabla hujawa na wivu au kabla hujawa inspired na huyo mtu anayeendesha labda Range ambayo wewe umekuwa ukiota usiku na mchana, na huyo mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ambayo umekuwa ukiota usiku na mchana, kaa chini na fikiri kwa hekima ya kiungu. Kama una hekima ya kimungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu wa utaratibu. Mungu aliyeweka utaratibu kwamba ukitaka kufanikiwa kuna mpangilio, kuna procedure, kuna process lazima upitie. By the way, huwezi kuwa mwalimu kama hujakaa chini ya mwalimu. Huwezi kuwa tajiri kama hujakaa chini ya tajiri. Watu wote ambao wamekuwa manest millionaire ni watu ambao walijiweka chini ya watu ambao ni mamilioni wa sasa, wakajifunza hatua kwa hatua, wakajua namna ambavyo unaweza ukawekeza vizuri ili uweze kufanikiwa, wakajua namna ambavyo unapita njia gani ili uweze kufanikiwa katika kipato chako. Sasa hivi mainfluencer wengi, watu wanakuja na vitita vitita vya mahela kwenye kurasa mbalimbali za mitandao kwa influence vijana, na vijana wamejikuta wakiingia katika tamaa na wivu usiokuwa wa kawaida, ukamfanya mtu anafanya maamuzi ya pupa bila kuwa na hekima na wisdom ya Mungu. Unaenda kujiingiza kwenye vyama, unaenda kujiingiza kwenye mitego ambayo mwisho wa siku Biblia inasema wala hawafikiri uhitaji utakaoajiria. Uhitaji utakaowajiria. Mithali 28:22 inasema mwenye husda afanya haraka kuwa tajiri. Watu wenye tamaa, watu wenye wivu, watu ambao wana njaa ya utajiri wa haraka, unawafanya waingie kwenye uhitaji usiokuwa na lazima. Wengine imefika mahali na wakosti maisha yenu, wengine imefika mahali na kosti maisha ya familia zenu, wapendwa wenu na watu wenu wa karibu. Neema ya Mungu ije juu yako usiku wa leo. Kila roho ya adui iliyoingia ndani yako inayokupa hamasa ya kutajirika haraka na kukupumbaza usijue vile uhitaji utakao kujilia na shida itakao kujilia mbeleni ilivyo kubwa kwa maamuzi uliyofanya pupa. Neema ya Mungu ikutoe kwenye kila mtego wa adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hiyo nguvu haina nguvu, haitapata nguvu ya kukuingiza kwenye madeni katika jina la Yesu Kristo. Naiombea familia yako, naombea maisha yako, usije ukafanya maamuzi yatakosi wapendwa wako, yakakosi familia yako katika jina la Yesu. Somebody say amen.
Somebody say amen. Kwa hiyo ushauri wa tatu ambao nakupa kwenye kuishinda roho ya madeni na kupangilia bajeti yako, uwe na maoni sahihi. Uwe na maoni sahihi yanayofaa kuhusu fedha, yanayofaa kuhusu fedha. Usifanye maamuzi ya pupa kutaka kutajirika haraka. Neno la Mungu linasema wala afikiri uhitaji utakaomjilia. That means fikiri kabla hujafanya maamuzi ili uweze kuishinda roho ya madeni. Pointi ya nne, Emmanuel Gripper is watching. God bless you. Pray God, God bless you. Jenny Innocent, God bless you. Mtumishi na wengine wote mnaomtazama Instagram, wote mnaomtazama Facebook, may God bless you. Ili uweze kuishinda roho ya madeni na upangilie bajeti yako vizuri. Pointi ya nne, ridhika na vitu ulivyo navyo. Rizika, rizika na vitu ulivyo navyo. Rizika na vitu ulivyo navyo. Kwa maana nyingine, kama uwezo wako sasa hivi ni 100,000, huo uwezo ukupe neema kukaa chini na kustadi namna kuweza kupata 200,000. Rizika na hiyo laki ulionayo ili ikusaidie kuwaza na kufikiri njia mpya ya kupata 200,000. Mtu asiyerizika ni mtu anayefanya sacrifice zisizokuwa za lazima, maamuzi yasiyokuwa na lazima. Rizika na kile ulicho nacho. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tutaridhika na vitu hivyo. Tatizo la wengi kuingia kwenye matatizo right now, kizazi cha sasa kujikuta kwenye matatizo mengi, ni kuto kuridhika na kile wanachokipata. Kuto kuridhika na kile unachokipata kwa sasa. Kumbuka nimekwambia Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kama Mungu amekupa hiki kitu leo, kesho atakupa kingine. Maana neno la Mungu linasema ukiwa mwaminifu katika madogo, Bwana atakupa makubwa. Atakuamini katika makubwa. Hata wewe ukiwa kama mzazi, huwezi kumpa mtoto wako range yako, mtoto wa miaka 4 aiendeshe barabarani. Unajua kabisa kiwango na umri wa mtoto wangu hakifai yeye kuendesha range akatoka naye barabarani. Zaidi sana utamnunulia vitoi atakuwa anaendesha ndani, kwa sababu hivyo vitu vinamfaa kwa umri wake na wisdom yake kwa sasa inafaa kwa wakati huo. Unapoamua kuingia kwenye vitu ambavyo vimekuzidi uwezo, utajikuta unaingia kwenye shida ambazo si za lazima. Neno la Mungu linasema rizika. Leo nakupa wisdom. Rizika na vitu ambavyo kwa sasa una uwezo navyo. Usiende katika vitu ambavyo huna uwezo navyo. La, vitakuingiza kwenye matatizo. Vitakuingiza kwenye matatizo. Pengine unanisikiliza na unanitazama right now, deni ulilonalo ni kwa sababu tu ulitaka kumringishia rafiki yako kwamba na wewe una uwezo wa kununua gari, na wewe una uwezo wa kujenga, na wewe una uwezo wa kuvaa, unaweza kununua hicho kiatu, una uwezo wa kuwa na hiyo simu, una uwezo wa ABCD, lakini hukutumia wisdom. Mungu anapokupa neema unatakiwa utumie wisdom. Wisdom ndani yako itakusaidia wewe kutokuingia kwenye matatizo. Hakikisha haushindani na mtu. Dunia hii usishindane na mtu. Shindana na ndoto zako, shindana na wewe, shindana na wewe, shindana na maono yako, shindana na mitazamo yako. Kaa chini, sema leo nimepata 100,000, kesho Mungu nisaidie nipate 200,000. Napoenda kazini, pale nilipoajiriwa, pale ninapofanya biashara, Bwana nipe neema ya kufocus katika ndoto zangu. Wale wengine ambao wanakuentertain, wale wengine wanaokushawishi wakija na vibunda vya hela, matuta ya hela, usishawishike nao, maana hujui nyuma yao nini kiliwafanya wapate walicho nacho. Ila ukishindana na ndoto zako, ndoto zako zina tabia kutengeneza njia. Ndoto zina tabia kuleta watu ambao ni halali wanaofaa katika maono yako, katika biashara yako. Mungu atainua destiny helpers. Mungu ataleta watu ambao hawatakosti maisha yako. Mungu ataleta watu ambao hawataaibisha ndoto zako, hawatakusema hadharani. Hata wakikupa 100,000 hawatasema ile wigi aliyovaa ni mimi nimempa, hawatasema hiyo gari anayoendesha ni mimi nimempa, hawatasema huo mchongo alionao sasa hivi au hiyo njia ni mimi nimetoa, kwa sababu wale watu wanakuwa aligned kwenye maono yako, wanakuwa aligned kwenye ndoto zako. Mungu akupe watu wa ndoto zako katika jina la Yesu Kristo.
Watu watakaosimama na wewe, watu watakao kupeleka katika ndoto za hatima yako bila kukuaibisha, bila kukudhalilisha, bila kukuweka hadharani, kukuanika katika madhaifu ulionayo. May God guarantee you a grace ambayo itavuta watu ambao wamebeba hatima yako katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amina, amina, amina. Apostle, ninakuelewa katika jina la Yesu. So Timothy mtoto wa Paulo anasema katika Timothy wa kwanza 6:8, ila tukiwa na chakula na nguo tunaridhika na vitu hivyo. Haimaanishi kwamba uwe maskini, hapana. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, neema ya Mungu ikiwa juu yako, hasa kwa wewe ambaye unayejua kilichokuleta duniani, wewe ambaye unajua una ndoto kubwa, hutaki kuishi kama watu wengine, wewe ambaye umekusudia kabla hujaondoka kurudi kwa Baba, umeacha vitu ambavyo vitaacha historia nzuri kwa kizazi na kizazi na kizazi. Nataka nikwambie neema ya Mungu iko juu yako, hata kama unapita kwenye wakati mgumu right now, neema ya Mungu haiwezi kukuacha. Daudi alisema, ninapopita katika bonde la uvuli wa uwe na bonde, kwenye milima itakupitisha, kwenye chocho itakupitisha, kwenye maji, lakini madam neema ya Mungu iko juu yako, hiyo neema haiwezi kukuacha. Kwenye bonde la uvuli wa mauti itakutetea, kwenye shimo itaenda na wewe kama Yusufu, na hiyo kwenye shimo halitakushika. Kwenye gereza neema ya Mungu itaenda na wewe. Madam una ndoto, shindana na ndoto yako, usishindane na ndoto ya mtu mwingine. Ndoto yako itakuinua siku moja, ndoto yako itakupa heshima siku moja, ndoto yako itakukalisha mbele ya rais siku moja, ndoto yako itaacha historia mpya na historia nzuri in your family one day. Do not give up. Usimwangalie mtu, usije ukamfuatisha mtu. Kama unawaangalia, jifunze, changanya na kile kilicho kwenye ndoto yako, piga hatua za ujasiri, usiogope. Madam kuna giza, nuru inakujilia, nuru inakujilia. I speak the light of God. Natamka ndoto yako ikang'ae tena. Ndoto yako haitafukiwa. Ndoto yako ni ndoto ya hatima yako, ni ndoto ya hatima yako. Ndoto yako haitazima katika jina la Yesu. Mtu mmoja type, sema ndoto yangu haitazima katika jina la Yesu. Sema ndoto yangu haitazima katika jina la Yesu, maana wewe ni mteule katika jina la Yesu Kristo. Kama unapita kwenye madeni usiku wa leo, ninapoachilia neema ya Mungu, neema ya Mungu ikaaktivetiwe kwenye maisha yako tena. Moto wa Kristo ukaaktivetiwe kwenye maisha yako tena. Kila kilichokushusha chini kikakuachia na ukainuke juu katika jina la Yesu. Natamka kuinuka katika jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwenye madeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hautabaki chini. Sema sintabaki chini. God bless you Flora in the mighty name of Jesus. So rizika na vidogo ulivyo navyo. Pesa haiwezi kununua furaha, mwana wa Mungu. Pesa haiwezi kununua amani. Fedha haiwezi kununua utu. Fedha ni fedha. Fedha haiwezi kununua hivyo vitu. Baadhi ya watu ambao wana fedha duniani, nataka nikwambie, maisha yao sio ya amani. Maisha yao ni kama ndege jioni. Wengi wanaogopa hata kukaa kama ulivyokaa. Wengi wanaogopa hata kuchangamana na familia zao, maana maisha yao yako rehani. Fedha zao zinawaendesha, fedha zao zimekuwa ni miungu, fedha zao zimekuwa ni roho ingine ambayo sio ya Kristo. Unashangaa watu ambao wana fedha hawezi kuchangamana. Nenda kamkute tajiri stand, kama utamkuta Bakresa amekaa pale stand anakusubiri wewe. Kama utamkuta, huwezi kumuona, lazima awe na private jet, of which is good. Hata unapaswa uwe na private jet, lakini uwe na private jet, uwe na gari nzuri, uwe na biashara nzuri, ukiwa na amani, ukiwa na amani, ukiwa na furaha. Ukitaka kumtembelea Malisa uje, si kwa ajili ya kitu kingine, kwa ajili ya kufurahi. I miss you my brother, let's share the grace of God. Lakini ukiona fedha ulionayo haikupi amani, kaa chini tena, kaa chini tena, maana hayo ni matatizo. Biblia inasema wala kufikiria uhitaji utakaomjilia, matatizo yatakayomjilia, shida itakayompata wakati wa mwisho. Watu wengi ambao wana furaha nyingi ulimwenguni hawana fedha nyingi, hawana fedha nyingi, hawana fedha nyingi. Lakini in Bible ninachokijua, Ibrahim alikuwa tajiri.
Yakobo alikuwa ni tajiri, Isaka alikuwa ni tajiri, lakini aliandikwa kwenye Biblia. Matajiri unaowajua duniani, je, dunia ingekuwa inaandika Biblia bado? Bado ninaomba katika jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu ishindayo ulimwengu iwe juu yako, neema ya kupata utajiri iwe juu yako, neema ya kuvunja vifungo vya madeni iwe juu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iwe ni roho ilitumwa, iwe ilitamkwa, iwe ililipwa, ilipewa sadaka, iwe ni sadaka ya damu au sadaka ya maneno, iwe ni zindiko, iwe ni chochote, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu iliyokamata uchumi wako, hiyo madhabahu ina Roho Mtakatifu, na achilia Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukutoe kwenye madeni. Popote unaponitazama, I want you to pray. Nataka uombe, simama kama una uwezo wa kusimama. Kama unanitazama kupitia simu yako na unaweza kusimama, nataka tuombe usiku wa leo. Kila roho iliyopanga, pengine hauko kwenye madeni, lakini wewe huwezi kupanga budget. Neema ya Mungu, nataka nikwambia, kuwa na fedha ni kitu kimoja. Kuwa na kuimiliki fedha inahitaji wisdom, inahitaji wisdom. Usiku wa leo tunapoenda kuomba kuvunja roho ya madeni, kuvunja roho ambayo inakufanya ushindwe kuweka bajeti yako vizuri. Omba neema ya Mungu iwe juu yako. Usichukulie mzaha, usichukulie kawaida. Pengine angehubiri yule ambao ulifikiri angehubiri, ungemsikiliza, lakini Mungu anaweza tumia mtu yeyote. Sababu Biblia inasema watu wote na vitu vyote duniani ni watumishi wa Mungu. Saa hii Mungu ameniachilia na amenituma kwako ili niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, Baba yangu, Baba yangu, asante kwa usiku wa leo, asante kwa wasaa huu ninapoingia kwenye maombi. E Bwana, ninaomba neema yako inifunike, ninaomba damu yako initakase, ninaomba rehema yako iwe juu yangu. Kila e Bwana, nguvu yoyote inayonirudisha na iliyonikamata kwenye kifungo chaka, leo ninasimama kinyume na nyie. Mamlaka ya familia, roho za familia, roho za mtaa ninaoishi, madhabahu zinazokaa kwenye eneo ninalofanya biashara, madhabahu zinazokaa kwenye anga ninaloishi, zinazoniletea madeni, zilizosukumia roho za madeni in my life, zinazoniletea confusion, leo ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, piga makofi yako, kataa kila roho ya madeni, kila madhabahu ya madeni inayosimama kwenye maisha yangu, ninashindwa kuondoka kwenye madeni, ninaikataa leo, ninaishusha leo, ninaivua leo kwa mamlaka niliyopewa. Enyi roho sikia, kwa jina la Yesu Kristo ninasimama kwenye madhabahu, hamtanitesa, hamtanikamata, hamtanikalia. Leo ninawafukuza kwenye biashara. Kwa tabia yangu ya kushindwa kujizuia, nilishindwa e Bwana kupangilia bajeti vizuri, nikaweka na kuendekeza kwenye vitu visivyofaa. Ninaomba neema yako Bwana imkalie kila mmoja. Sasa impe wisdom katika kupanga bajeti, impe wisdom katika kutumia fedha, impe wisdom katika mahitaji ya sasa ambayo anahitaji kwenye ndoto yake, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengine wameingia kwenye madeni kwa sababu ndoto zao zimekufa. Ninaachilia neema ya kufufua ndoto na maono ndani yako. Ndoto yako itakuendesha, ndoto yako itakuongoza, ndoto yako itakupeleka mahali sahihi katika jina la Yesu. Nakataa, nakataa maisha ya hohehahe, maisha ya kusumbuka, maisha ya kutafuta huku na kule bila kufanikiwa. Ninaiomba neema ya Mungu ikupeleke kwenye maji mazuri, maji mazuri, kijani kibichi, maana imeandikwa katika Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Katika maji ya utulivu na kijani cha mabichi, majani mabichi ya kuongoze kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila kifungo kilichokamata maisha yangu, kila kifungo kilichokamata maisha yangu ninakikataa, ninakikataa. Kila roho iliyoniunganisha, roho ya madeni, roho ya madeni, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Hautanimiliki, hautaniendesha. Nimekujua, nimekutambua, na kwa maombi haya ninasimama katika mlima wa Bwana, nasimama katika mlima wa Bwana. Ninatamka leo kwa kinywa changu, Kama nabii wa maisha yangu, kila roho, kila kifungo, kila muunganiko, Roho Mtakatifu kikate, kikate katika achia maisha yangu, katika achia biashara, katika achia uchumi, katika achia biashara, achia familia yangu in the mighty name of Jesus. Kila nguvu ninatuma right now in the mighty name of Jesus. Achia maisha yangu, achia maisha yao in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Endelea kuomba. Rabakula antakabalabaya shekeremanderebakaya rapapapase. Katika Kumbukumbu la Torati 28:12 kwamba hatutakopa, tutakopesha. Pia neema ya kukopesha iwe juu yako, hautakopa katika jina la Yesu. Ikatae leo roho ya madeni kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema na baraka zako za urithi ili uishi maisha ya kifalme katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu azungumze na wewe na akujaze nguvu na uweza wa kushinda madeni na kuendekeza katika hali ya uhitaji kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa e Bwana kukaa katika uhitaji, nakataa e Bwana kukaa katika uhitaji, katika uhitaji utakaoleta fedheha, uhitaji utakaonizalilisha. Nakataa kuzalishwa na madeni, nakataa kufedheheshwa na madeni. Roho ya madeni niachie leo. Navunja vifungo vyote, navunja ushirika na wewe, nakataa katika jina la Yesu. Na ninavyoachiliwa mimi, familia yangu iachiliwe, marafiki waachiliwe, watoto waachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia neema itakayokuvusha kwenye madeni, naachilia neema itakayokuwezesha kupanga bajeti kwa jina la Yesu. Naishinda roho ya madeni, andika, naishinda roho ya madeni kwa jina la Yesu. Roho ya madeni unaishinda. Chomoka kwenye shimo la madeni, chomoka kwenye roho ya madeni, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa. Natangaza mwanzo mpya, natangaza kuinuka, natangaza breakthrough, natangaza neema ikutangulie kwa jina la Yesu. Tanguliwa na neema ya kibali, neema ya kibali kwenye biashara, neema ya kibali, hekima ikae juu yako, namna ya kutumia fedha kwa jina la Yesu. Fedha na ikae kwenye mikono yako, fedha na ikae kwenye akiba yako, fedha na ikae kwenye biashara, fedha na ikae kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kufanikiwa, pokea neema ya kuinuka, pokea neema ya kibali, pokea neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unanisikiliza na unaumwa, chukua maji yako, chukua maji hapo ulipo. Nataka niombee maji, nataka niombee maji na Mungu anakufungua. We are about to finish. We are about to finish. Kama unaumwa na una tatizo lolote, Father, I pray in the mighty name of Jesus. Neema ya uponyaji ulionipa katika ofisi yangu ya kitume ninaachilia juu ya maji haya. Maji yanabadilisha kuwa maji ya uhai kama yalivyo uhai katika mito ya maji ya uhai mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yoyote anayeumwa, yoyote anayeumwa, yoyote aliyelishwa chakula cha kichawi, yoyote ambaye ana sukari, yoyote ambaye ana pressure, yoyote ambaye ana sickle cell, yoyote ambaye Bwana ana ukimwi, yoyote ana changamoto ya kupumua, yoyote ambaye amevunjika mifupa, mifupa ikaunge katika jina la Yesu. Yoyote anayesumbuliwa na kipanda uso, katika jina la Yesu na kinyamazisha, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote anayesumbuliwa na roho za mauti, ndoto mbaya, kuanzia leo ninazikomesha, ninazikamata na ninazishusha, hazitakumiliki tena katika jina la Yesu. Yoyote ambaye amefungwa hatua zake kiroho hawezi kupiga hatua za mafanikio, kuna nazifungua leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Ninatamka na kutangaza kwamba wewe ni mzima. Uwe unanitazama hospitali, inuka hapo kitandani. Iwe unanitazama unataka kwenda kujifungua na wamesema utajifungua operation, nina cancel katika jina la Yesu. Jifungue salama. Kila roho inayomsubiri mwanao ili mmeze, imeandikwa amemeza na atatapika kwa jina la Yesu. Chochote kilichomezwa kwenye maisha yako kikatapikwe in Jesus mighty name. Naachilia neema ya kuinuka tena, naachilia neema ya uponyaji, neema iokoayo, neema ihuishayo, neema ya uzima kwenye mifupa yako, kwenye afya yako, kibali chako, nyota yako, maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Arise and shine. Inuka na ukaangaze katika jina la Yesu.
Na kutamkia neema, na kutamkia baraka. In Jesus mighty name I pray. Amen. Kama una sadaka yako, kama una sadaka yako na ungependa kusupport na kusimama na maombi haya tunayofanya mfululizo wiki hii, kila siku muda kama leo tutaendelea na maombi. Kesho tutakuwa tunaombea uchumi wa familia, tutakuwa tunaombea familia zetu, familia kwenye eneo la uzao, uzao, uzao. Kesho tutakuwa tunaomba kwa ajili ya uzao, tunaomba kwa ajili ya uzao. Mungu akubariki Flora Apostle na kuelewa katika jina la Yesu. God Sedekia, God bless you. Wote mnaoniangalia Facebook, Mungu awabariki. Kama uko Moshi, tunaendelea na maombi leo. Tumekuwa na maombi kama haya haya ya lisali moja katika madhabahu ya Mungu, madhabahu ya maombi Tanzania, ambayo Mungu amenipa kuisimamisha na kuisimamia. Tunaomba kila siku jioni lisali moja, saa 11 mpaka saa 12. Kesho maombi yanaendelea. Kesho tunaombea eneo la uzao kwenye eneo la familia zetu. Make sure unahudhuria maombi pale nyuma sekondari ya Kiboriloni. Kwa watu ambao mko Arusha kwa sasa, mko Arusha na duniani kote, endeleeni kunifuatilia hapa Facebook, endeleeni kunifuatilia Instagram, fuatilia na YouTube, na ikiwezekana Mungu akitujalia, kama Mungu akitujalia, tutahamia YouTube soon. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu amenipa neema ya kuomba, usiogope. Ninakutamkia neema na kutamkia baraka. Sadaka yako unayotoa itakuletea matunda. Sadaka yako utavuna maradufu. Sadaka yako itabariki uzao wako na kazi za mikono yako. Na kuanzia leo roho ya madeni imekuachia. Yeyote unayenitazama na kubariki sana. Neema ya Mungu iwe juu yako. Uwe na umri mzuri, umri afya njema, uwe na kibali kisichokuwa cha kawaida, ili ukayaona matunda ya ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ndoto yako ikastawi, maisha yako yakastawi. Mpaka kesho tena muda kama huu. Mungu akubariki Flora kwa sadaka yako. Sedekia, Mungu akubariki. Janet Innocent, Mungu akubariki. Ima Gripa, God bless you for your offering. Na yote ni Juliet Z, ndoto yangu haitazima katika jina la Yesu. Amen. Ndoto yako haitazima katika jina la Yesu, na ninakuombea. Na yote ambayo utakaye kuja hapa ninakuombea na kupenda. Neema ya Mungu iliyo juu yetu ikawe na juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Una sadaka, una mbegu, unataka kusupport kwa lolote, itatusaidia sana. Tuna mambo mengi ya kufanya katika huduma hii. Unapotuma sadaka yako inatusaidia kufanya hayo mambo. Tuma kwa namba ya M-Pesa iko hapo 0743010082, lakini ya Tigo Pesa ni 0657010082. Majina ni Apostle Emmanuel Malisa au Emmanuel Malisa. May God bless you. Mpaka kesho majira kama haya. Shalom, shalom. Shalom.